Kwa chama na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndiyo maana amepewa unaibu waziri Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia baada ya sia kumchagua kuwa mbunge wetu. Kama si muaminifu, kama si mtiifu kwa chama na serikali, utakuwa mbunge miaka 100, huwezi kuingia mbele kuweka uso wako mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye baraza la mawaziri. Huwezi. Ukiona mtu ameteuliwa kuwa naibu waziri ama waziri kamili, malezi yake amelelewa vizuri, lakini amesoma vizuri na ameelewa aliyosomeshwa. Tatu, chama kikamlea, kikamtunza, kikamuandaa kuwa kiongozi, ndiyo unapata fursa ya kuteuliwa kuwa naibu waziri ama waziri kamili, na huko ndiko tunakokwenda insha Allah. Nasema mtoto mwema, Mheshimiwa mbunge, mimi napata tabu sana nikisema yale uliyoyafanya, zinakuja simu kibao. Sasa umekuwa chawa, sio tena mwenyekiti wa chama, mbona unamsifia? Kwa nini? Kwa nini unamsifia? We mwache tu. Ndugu zangu, Omari Juma Kipanga 2020 tulimkabidhi ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ambayo mie sasa ndiyo mwenyekiti wa chama ambacho tulimkabidhi ilani ya uchaguzi ya chama, na tukamwambia ndani ya ilani hii wananchi wanataka shule, na tumeeleza ndani ya ilani yetu tuhakikishe kwamba tunaboresha miundombinu ya shule zetu ndani ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tumeeleza tunataka wananchi wetu, ukishakuwa mbunge hakikisha wanapata maji safi na salama ndani ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tumeeleza ndani ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ukishakuwa mbunge kila kata lazima ipate zahanati, kituo cha afya. Tumeeleza ndani ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ndani ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tumeeleza hatutaki mheshimiwa, utakapochaguliwa wewe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe kama mbunge na rais kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wetu wanyanyaswe, wakandamizwe, wapuuzwe, wadhalilishwe na mtu yoyote yule ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuko tayari. Nendeni mkafanye kazi chini ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kwa uadilifu, kuhakikisha kwamba wananchi wanaondolewa kero zao. Sasa mheshimiwa, nikisema Mheshimiwa Omari Juma Kipanga ameleta sura mpya kwa miundombinu ya shule zetu zote za Mafia. Hakuna shule katika kata yoyote kipindi cha miaka 2.5 cha Omari Juma Kipanga haijaguswa na mradi wowote wa ujenzi wa shule zetu. Haipo Mafia nzima, haipo. Wanataka nisiseme, nikisema mie chawa, hapana. Ametekeleza ilani ya uchaguzi katika ujenzi wa shule zetu, lazima niseme na kwa kifua mbele na popote. Alafu Albadawi mmoja tu, nani wa kumtisha Albadawi? Nani? Mimi sijamuona. Sijamuona mimi Mafia hii kwamba atakuja mtu usiseme nikaacha kusema, haitotokea. Mheshimiwa, nakusifu sana kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi katika miradi yote ya kimkakati ambayo imetekelezwa Mafia. Umejenga shule, miradi ya maji safi na salama bilioni 1 inakuja hapa, milioni 700.5 inakwenda kwenye kituo cha afya, imeshajengwa Kiegeani. Kwa nini nisiseme? Ndugu zangu, Hatujapata mbunge mwadilifu, mwaminifu, mchapakazi, mwajibikaji katika kisiwa chetu kama Omari Juma Kipanga. Na kwa kazi alizofanya ni kwa sababu tu chama chetu ni chama cha kidemokrasia. Ningesema kama ningekuwa na madaraka na mamlaka hayo, Kipanga miaka 15 bila uchaguzi, kwa sababu hatuchagui viongozi kwa sura zao, kwa urefu wao, kwa ufupi wao, kwa unene wao. Tunachagua kiongozi aje alete maendeleo. Kama analeta maendeleo, uchaguzi wa nini? Sasa Vimburu Matali wameona uchaguzi unakaribia, wanataka kutuletea vurugu huku Kiegeani. Kata hii naijua mie, mheshimiwa mbunge, najua huyu anashindaje kata hii. Kesho kutwa uchaguzi wa serikali za mitaa, wasituchafue, wasituchafue. Wakitaka kujenga mjadala wasubiri uchaguzi wa serikali za mtaa uishe, tukae mezani. Na mimi nimepokea barua leo katika ofisi yangu ya Chama cha Mapinduzi kutoka kwa wananchi wa Bondeni, nikuhakikishieni hakuna atakayedhulumiwa kisiwa hiki. Chama kipo imara na lazima tuhakikishe tunawatetea Watanzania, tunawatetea wananchi wa Mafia katika mazingira yoyote. Mheshimiwa mbunge, nakuamini sana kwamba hakuna Mtanzania atakayeonewa katika kisiwa cha Mafia. Tuko nyuma yako pamoja na wewe kuhakikisha kwamba Mafia inabaki kuwa salama, Mafia raha, Mafia laini, bora dua. Asalamu alaykum. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mbunge, mkutano wako mimi yalikuwa najua sio Wajibondo na Wajuani, mtihani kidogo.